Kabisa, karibu mpenzi mtazamaji wa Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Mkuju Kuntunye Kidimdimu Mwandila. Tumerejea tena kwa mara nyingine tena katika meza yetu kuu kabisa. Niko na afisa mwandamizi kutoka UTT AMIS Bwana Clinton, ambaye kikubwa hasa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Ndugu yangu Clinton, habari yako?
Salama kabisa mkuu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Za masiku.
Salama mkuu.
Naona tumeweza kukutana tena kwa mara nyingine tena, takriban kama mwezi hivi umeweza kupita, si ndivyo?
Yeah.
Mara mwisho tuliweza kukutana hapa katika meza ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS kuhusiana na masuala ya uwekezaji na elimu, na tuliweza kuanza na mfuko wetu mmoja, mfuko wa ukwasi ama liquid fund.
Ndio. Ndio.
Uliweza kutoa elimu kwa kindani kabisa, kwa undani, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Leo hii tunakuja na mfuko gani hasa?
Leo hii ningependa tuchangie au kushare elimu katika mfuko wa bond fund au hati fungani kwa Kiswahili.
Hati fungani.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Kwa leo mpenzi mtazamaji wa Kijiwe Mchongo na UTT AMIS, leo tutadili hasa na mfuko wa bond fund au hati fungani. Basi tuelekee moja kwa moja Clinton. Kwa mpenzi mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi Kijiwe Mchongo na UTT AMIS, angependa kuweza kufahamu mfuko wa hati fungani au bond fund ni mfuko wa aina gani hasa?
Ndio. Ndio.
Karibu.
Sawa, kwa kwanza mfuko wa bond fund au hati fungani ni mfuko ambao unampa mwekezaji machagulio mawili tofauti. Ni mfuko ambao unamfanya mwekezaji aweze kuchagua aidha mpango wa kukuza mtaji, tunasema reinvestment, au aweze kuchagua kupata gawio kwenye akaunti yake ya benki kila baada ya muda fulani. Mfuko huu unakupa machagulio mawili: upate faida kwenye benki aidha kila mwezi au kila baada ya miezi 6.
Okay.
Au pia unaweza ukachagua kufanya reinvestment. Reinvestment manake ni kukuza mtaji wako. Kwa hiyo mfuko huu ni mfuko ambao cha kwanza unawekeza sehemu ambazo zinatupa vipato vya kudumu, tukitegemea kwamba faida kwa mwaka haitopungua wastani wa asilimia kuanzia 12.
Okay. Okay. Okay.
Lakini mwekezaji unaweza ukafanya machagulio ya hiyo faida yako unataka iendeshwe vipi. Aidha iwe inaingia kwenye akaunti yako ya benki kila mwezi au kila baada ya miezi 6. Lakini kuna mwingine anasema faida yangu nahitaji iendelee kununua vipande vingine, tunafanya reinvestment. Kwa ile faida baada ya kuwekea kwenye akaunti yako ya benki, tutakuwa tunakununulia vipande vingine na utakuwa unaona inazidi kuongezeka pale katika salio lako. Kwa hiyo ni mfuko ambao unawekeza sehemu ambazo zinatupa vipato vya kudumu.
Okay.
Kwa mfano tunawekeza kwenye masuala ya treasury bonds za serikali hizi, tunawekeza kwenye fixed deposit za kwenye mabenki, tunawekeza kwenye corporate bonds. Kwa hiyo sehemu hizi zinatupa uhakika wa faida wastani wa kuanzia asilimia 12 kwa mwaka, lakini unaweza ukachagua kupata faida yako kwenye akaunti yako ya benki aidha kila mwezi au kila baada ya miezi 6. Lakini mwingine anaweza akasema nataka faida yangu iendelee kujireinvest. Kwa kuwa faida yetu katika mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja huwa tunaiaccumulate kila siku ya kazi. Utaweza kuona kila siku ya kazi kuna faida inaongezeka katika uwekezaji wako. Kwa hiyo faida hiyo hiyo inayoongezeka kila siku ya kazi kwa mwezi itakuwa imeshaongezeka kwa wastani wa kuanzia asilimia 1. Kwa miezi 6 manake ni wastani wa asilimia 6. Kwa hiyo unaweza ukachagua hii wastani wa asilimia 1 iingizwe kwenye akaunti yako ya benki au kila baada ya miezi 6. Na benki yako inayotumika ni ipi? Ni benki yako wewe yoyote ulionayo ambayo umetujazia katika fomu zetu za kukamilisha usajili. Kwa hiyo ni mfuko ambao unamwezesha mwekezaji kile ambacho anakitengeneza kama faida kiweze kuingia kwenye akaunti yake ya benki au kikuze mtaji wake.
Hii katika sehemu ambayo ya kumfanya mwekezaji kuweza kupata hiyo faida yake, aidha achague ndani ya mwezi kutumia benki yake ambayo husika, ambayo atakuwa yeye ameipendelea, sio?
Ndio. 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 Ndio.
Au kila baada ya miezi 6 kwa hiyo faida yake.
Ndio. Ndio.
Unataka kuniambia Clinton, mfuko huu utakuwa una utofauti na baadhi ya mifuko mingine katika hii sehemu ya kuweza mwekezaji kuweza kupata faida?
Ndio. Mifuko yetu sisi imeanzishwa tofauti tofauti kulingana na malengo. Kwa hiyo tunapoona mfuko fulani una malengo fulani, tunaanzisha mfuko mwingine ambao una malengo sawa na watu wengine wanavyokuwa wanawaza. Kwa mfano tukizungumzia mfuko uliopita, mfuko wa liquid fund, wenyewe lengo lake ulikuwa ni kukuza mtaji. Lakini mfuko huu wa bond fund unaweza kuona kwamba mwekezaji yule ambaye ana uhitaji wa fedha kila baada ya muda fulani anaweza akaingia sasa kwenye mfuko ambao utakuwa unampa gawio. Ndio mfuko huu wa bond fund ambapo unaweza ukapata gawio kila mwezi au kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo ni mfuko ambao unawafaa zaidi kwa wale watu ambao wanahitaji kupata hizi inflow Either kila mwezi au kila baada ya miezi 6 kwenye akaunti yao ya benki.
Okay.
Kuliko mtu afanye repurchase, yani kuuza vipande kila mwezi kila mwezi, ni bora tu akachagua kuingia kwenye mfuko ambao kila mwezi automatic ile faida itakuwa inaingia kwenye akaunti yake ya benki.
Okay, sawa sawa. Na je, kwa mpenzi mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi kupitia Kijiwe Mchongo na UTT AMIS, tuko katika meza maalum kabisa na afisa mwandamizi kutoka UTT AMIS ndugu yangu Clinton. Leo tunachagiza hasa katika ile mifuko yetu sita, mfuko mmojawapo ambapo mfuko wa hati fungani au bond fund, ambapo mwezi mmoja uliopita tuliweza kuzungumzia mfuko wa ukwasi, aliweza kutoa elimu au liquid.
Ndio.
Sasa Clinton, tuelekee moja kwa moja. Swali langu jingine ni kwamba kwa mfuko huu wa hati fungani au bond fund, kianzio mimi nahitaji kuweza kuwekeza, mpenzi mtazamaji wa Kijiwe Mchongo anahitaji kuweza kuwekeza na bond fund katika ile mifuko sita, labda amekuwa interest sana na hati fungani au bond fund, kianzio chake ni kipi hasa?
Ndio. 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 Sasa mfuko huu wa bond fund, kila mpango ambao mwekezaji atachagua kuwekeza una kianzio chake cha fedha ambacho anapaswa kuanza nacho. Kwa mfano, mfuko huu nimesema unatoa option tatu au machagulio matatu kwa mwekezaji. Kuna yule ambaye anataka kupata faida kila mwezi kwenye akaunti yake ya benki. Kuna yule ambaye anataka kupata faida kila baada ya miezi 6 kwenye akaunti yake ya benki, na kuna yule ambaye anataka kukuza tu mtaji wake. Kwa hiyo kila mtu hapo au kila option yake hapo inakuwa ina kianzio tofauti. Kwa mfano, yule ambaye anataka kupata faida kwenye akaunti yake ya benki kila mwezi anapaswa kuanza kuwekeza angalau shilingi milioni 10 au zaidi.
Okay.
Tutatengeneza faida na hiyo faida yake tutakuwa tunamuingizia kwenye akaunti yake ya benki. Kwa ambaye anataka kupata faida kila benki kwenye faida kwenye benki yake kila mwezi anapaswa kuanza kuwekeza kuanzia milioni 10 au zaidi.
Okay.
Lakini kwa yule ambaye anataka kupata faida kwenye benki yake kila baada ya miezi 6, tukimaanisha kwamba faida yako wa mwezi wa kwanza tutaireinvest, faida yako mwezi wa pili tutaireinvest, mwezi wa tatu tutareinvest, mwezi wa tano, mwezi wa sita, zile faida zako zote zije kwenye akaunti yako ya benki, unapaswa kuanza kuwekeza kuanzia shilingi milioni 5 au zaidi.
Okay. Una reinvest. Sawa sawa.
Lakini kwa yule ambaye anataka kukuza mtaji wake, tunasema reinvestment option.
Okay.
Anaweza kufungua akaunti katika mfuko huu na kuanza kuwekeza kuanzia shilingi 50,000 au zaidi. Kwa hiyo kila mpango unakuwa na kianzio chake.
Okay.
Kukuza mtaji au kufanya reinvestment ni kuanzia shilingi 50,000, kupata gawio kila baada ya miezi 6 ni kuanzia shilingi milioni 5 au zaidi, lakini kupata faida kwenye akaunti yako ya benki kila mwezi ni kuanzia milioni 10 au zaidi. Lakini wote mnatengeneza faida sawa, ingawaje kuna mwingine anapata kila mwezi, kuna mwingine anapata kila baada ya miezi 6, kuna mwingine anajiri invest. Kwa hiyo faida kwa mwaka itakuwa sawa, ingawaje kuna mwingine ameshaipata kidogo kidogo kila mwezi au kila baada ya miezi 6, lakini yule ambaye ana reinvest anategemea kwamba ile faida itakuwa imekuwa reinvested pale kwenye akaunti yake ya uwekezaji.
Okay, sawa sawa. Labda tuende swali langu jingine tena. Tuende katika mfano uhalisia.
Ndio. Ndio.
Clinton, kuna ndugu ambaye yawezekana yeye sio mwekezaji, lakini alipata elimu ya masuala ya uwekezaji, kwamba kwa mfano mathalan kama mimi nina labda, ni mfano tu, sio kweli, ni mfano, labda nina nyumba yangu ipo Kariakoo, nachukulia ni sehemu ambayo yenye thamani ya ardhi, si ndivyo?
Ndio. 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 Ndio.
Nikauza nyumba takriban labda bilioni 2.
Ndio. Ndio.
Mimi nikasema bilioni 1 niwekeze katika mfuko wa bond fund au hati fungani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana yake ni kwamba nikasema katika gawio langu mimi nahitaji kila mwezi, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Ambapo umesema anahitaji gawio la kila mwezi, kianzio chake si chini ya milioni 10 au zaidi.
Ndio. Kuanzia milioni 10 au zaidi. Ndio.
Sasa mimi siweki milioni 10, mimi nimeweka bilioni 1.
Ndio.
Maana yake gawio langu mimi kila mwezi ni kiasi gani?
Maanake sasa wastani wa 1% ya bilioni 1 yako itakuwa ni faida yako ambayo utakuwa umeitengeneza kwenye kipindi husika na itakuwa inaingizwa kwenye akaunti yako ya benki kama umechagua kila mwezi. Kwa hiyo utaweza kujikuta kwamba bilioni 1 yako ipo salama, lakini unaweza kutengeneza wastani wa 1% ya fedha yako na inaingizwa kwenye akaunti yako ya benki kila mwezi
Okay. Maana yake tunazungumzia kwenye bilioni 1, wastani wa 1% ya bilioni 1 ni milioni 10.
kuanzia milioni 10 hapo.
Maana yake kwamba mimi nikaacha wazo langu la nimeuza nyumba bilioni 2, bilioni 1 nikasema niweke UTT katika mfuko wa hati fungani au bond fund, lakini kila mwezi niwe napata gawio.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa maana yake ile bilioni 1 yangu mimi Bilioni 1 yangu mimi.
Ndio. Itakutengenezea faida wastani wa 1% kwa mwezi, na faida hiyo itakuwa inaingizwa kwenye akaunti yako ya benki. Wakati huo bilioni 1 yako ipo salama.
Kwa maana yake kila mwezi mimi inaingia milioni 10
Ukihitaji, tunasema wastani kwa sababu faida yetu sisi sio constant.
wa asilimia. Constant.
Hatukupi faida constant kwamba itakuwa 12% kwa mwaka, hapana. Faida inatokana na soko linavyokuwa linaenda.
Okay.
Lakini tunaamini kwamba au tutakuhakikishia kwamba kwa mwezi fedha yako itaongezeka kwa wastani wa kuanzia 1% na kuendelea.
1%.
Kwa kuwa faida yetu sisi sio constant, inategemeana na soko, ndio maana hata faida zetu kwa mwaka sio constant, ni 12%. Nitakupa performance labda ya mifuko huu kwa kipindi fulani cha nyuma. Utaweza kuona kwamba kwa mtu aliyewekeza hapa kama alitengeneza asilimia hii, maana kwa mwezi nikiacculate hapo inaweza ikawa moja au moja na zaidi na kitu, kwa sababu faida sio constant 12%, hapana. Soko ndo linaloamua faida itakuwa ngapi, lakini nakuhakikishia kwamba tutakwenda kuwekeza hiyo fedha yako katika sehemu ambayo inakupa faida wastani wa kuanzia 12% na kuendelea kwa mwaka.
Okay. Okay, sawa sawa. Lakini Clinton, kupitia mfuko huu wa hatifungani, je, kwa mfano kama kwa ndugu mwekezaji akihitaji kuweza kutoa pesa anatoaje?
Ndio. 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 Ndio.
Akitaka labda kuuza vipande anaruhusiwa katika mfuko huu?
Ndio. Ndio. Sasa mfuko huu wa bond fund wenyewe umewekewa kigezo kidogo sana cha uwekezaji, kwamba mwekezaji yeyote atakayeingia katika huu mfuko miezi mitatu ya mwanzo hatoruhusiwa kutoa fedha.
Okay.
Angalau tunasema ni kipindi cha utulivu. Miezi mitatu ya mwanzo hautoweza kutoa fedha, lakini baada ya hapo kiasi chochote kile ambacho kwenye akaunti yako unakiona pale utaruhusiwa kukitoa. Kwa kama upo kwenye mpango wa kupata gawio kwa mfano, gawio lako utakuwa unalipata immediately baada ya kuwekeza, lakini miezi mitatu ya mwanzo kutoa fedha yako haitowezekana, lakini magawio yako utaweza kuyapata.
Okay.
Vile vile kwa yule ambaye yupo kwenye mpango kila baada ya miezi 6, miezi mitatu ya mwanzo hatoruhusiwa kutoa fedha, lakini baada ya hapo anaruhusiwa kutoa fedha muda wote.
Okay.
Hivyo hivyo kwa yule ambaye yupo kwenye mpango wa kukuza mtaji. Kwa hiyo ataruhusiwa kuanza kutoa fedha pale ambapo miezi mitatu ya mwanzo itakapopita, ataruhusiwa sasa kutoa fedha. Sasa tuangalie kidogo performance ya mfuko huu kwa kipindi cha nyuma imekuwaje.
Okay. Sawa sawa.
Tukizungumzia mwaka wa serikali ulioanzia Julai kuja Juni mwaka huu, mfuko huu wa bond fund au hati fungani umetengeneza faida ya 13.4%.
Julai.
Kwa unaweza kuona kwamba tumemhakikishia mwekezaji faida ya asilimia kuanzia 12, lakini sisi tumepata 13.4%.
13.
Kwa hiyo ukitafuta average kwa mwezi utajikuta tena zaidi, sio tena moja kama Kwa manake tunaposema faida ni kuanzia ngapi, sio kwamba itakuwa ni ile ile, hapana.
One point something, yeah. Ni ile ile.
Soko ndo linaloamua. Kwa mfano mwaka jana, mwaka ambao umepita wa serikali, faida katika mfuko huu wa bond fund ilikuwa ni 12.5%. Ila mwaka wa nyuma faida ilikuwa ni 12.3%.
Okay.
Mwaka wa nyuma tena faida ilikuwa ni 14.9% katika mfuko wa bond fund.
Kwa bond fund.
Mwaka wa nyuma tena faida ilikuwa 15.7%. Kwa unaweza kuona kwamba faida sio constant ya 12%, hapana.
Sawa sawa.
Soko ndilo linaloamua faida itakuwa ngapi. Lakini nahakikishia kwamba kwa mwaka, kama utakaa mwaka mzima, basi faida yako haitopungua 12%. Kwa mfano, ukianza kuwekeza leo, kufikia mwakani siku kama ya leo, ile fedha yako itakuwa imeshaongezeka kwa wastani kuanzia 12% na kuendelea.
Sawa sawa.
Ndio.
Na je, endapo utaka labda kwa mfano mimi nimeweza kuwekeza katika huu mfuko, kuna mtu haelewi maana ya kununua vipande na kuuza vipande, maana yake ni nini hasa?
Ndio. Haya, sasa kununua vipande ni pale ambapo wewe unaweka fedha.
Sawa sawa.
Ukiweka fedha katika mfuko wowote ni umenunua vipande. Vipande vitajinunua vyenyewe automatiki kwenye system. Wewe unachokifanya ni kuweka tu fedha. Utakapoweka fedha kulingana na bei ya siku husika ya mfuko, basi utaweza kuona vipande ulivyovinunua katika siku husika. Kwa hiyo kununua vipande ni wewe kuweka fedha au kuchangia fedha. Lakini kuuza vipande ni wewe kuitoa ile fedha yako. Yaani unapoweka hela UTT, tunaiconvert kwenda kwenye upande wa vipande. Unakuwa unamiliki pesa na vipande. Ndio maana ukiangalia salio lako unaambiwa salio lako la mfuko fulani, ile tarakimu namba zinakuwa za kwanza ni za amount, lakini nyingine inakuwa ni ya vipande. Kwa hiyo kununua vipande ni wewe kuweka hela, lakini kuuza vipande ni wewe kuitoa ile hela yako. Kwa hiyo utaweka tu kiasi unachotaka kununua wakati wa kununua na kiasi unachotaka kutoa wakati wa kutoa au kuuza vipande.
Okay.
Unaweka tu kiasi basi.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Kijiwe Mchongo na UTT AMIS, huo ni ndugu yetu Clinton akiweza kuzungumza kwa undani kabisa kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji katika ile mifuko yetu sita, ambapo mfuko wetu mmoja wetu leo hii ambao tunauzungumzia ni mfuko wa hati fungani au bond fund. Clinton, kwa kumalizia kabisa, rai yako kwa Watanzania kuhusiana na huu mfuko wa hati fungani au bond fund, kwa mwekezaji anayekutazama ni rika la aina gani au kila Mtanzania huu mfuko unamfaa?
Ndio. Ndio. Mfuko wa Bond Fund ni mfuko ambao unamwezesha Mtanzania yoyote mwenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea kufungua akaunti, lakini hata sio Mtanzania, wale watu wote wa nje ya nchi ambao wanapenda kuwekeza katika mifuko yetu, anaweza kuingia kwenye mfuko huu wa Bond Fund. Kwa ni mfuko ambao unamruhusu Mtanzania na asiye Mtanzania kuweza kujiunga. Na mfuko huu wenyewe kama nilivyotoka kuelezea ni kwamba unawekeza sehemu ambazo zinatupa vipato vya kudumu. Kwa hiyo faida yake hatutegemei itakuwa inapanda na kushuka, kupanda na kushuka, kwa sababu hauna elementi zile za masoko ya hisa kwa mfano.
Okay.
Kwa hiyo ni mfuko ambao unawekeza sehemu ambayo inakupa flexibility wewe mwekezaji kuona faida yako ikiongezeka kwa rate nzuri. Kwa hiyo ni mfuko ambao unamfaa Mtanzania yote ambaye yupo Tanzania au ambaye yupo nje ya Tanzania, lakini hata yule ambaye siye Mtanzania kuweza kujiunga. Mfuko huu unajiunga kupitia tu simu yako.
Okay.
Unapiga nyota 150 nyota 82 alama ya reli, utachagua kufungua akaunti pale, utaweza kuweka taarifa zako kama majina, tarehe ya kuzaliwa, utachagua, utakuta kwenye mfuko namba 6 umeandikwa Bond Fund. Kwa hiyo atakayechagua lugha ya Kiingereza, kwa hiyo ambaye atachagua lugha ya Kiswahili basi unamletea mfuko wa hati fungani.
Hati fungani
Kwa hiyo unafungua akaunti hapo, alafu utafuata procedure za kukamilisha usajili. Lakini ukishakuwa na akaunti namba yako, utaweza kuendelea kufanya uwekezaji kulingana na kianzio au mpango unao uhitaji. Kwa kama unataka kupata kuwekeza kupata faida kila mwezi, utaanza na kuanzia milioni 10. Kama kila baada ya miezi 6 utaanza na kuanzia milioni 5. Lakini kama ni kukuza tu mtaji wako, basi utaweza kuanza kuanzia shilingi 50,000.
50,000.
Lakini ukitaka kuongeza, unaruhusiwa kuongeza muda wote kuanzia shilingi 5,000 katika huu mfuko wa Bond Fund kwenye mpango wowote.
Mpango wote.
Ndio.
Naam, asante sana. Huyo ni Clinton ameweza kuzungumza vizuri sana kuhusiana na mfuko wetu huu wa hati fungani au kwa lugha ngeni unaitwa bond fund. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Nikushukuru sana, umeweza kueleza kwa undani kabisa.
Sawa.
Naamini yule mpenzi mtazamaji wa Kijiwe Mchongo na UTT AMIS au ndugu yetu mwekezaji mpya anayetutazama sasa hivi kupitia Kijiwe Mchongo na UTT AMIS, naamini anaweza kama amepata elimu ya kutosha kabisa kuhusiana na huu mfuko wa hati fungani au bond fund.
Ndio. Ndio.
Bwana, tukutane next time. Au sivyo?
Ndio mkuu.
Next time tutakuwa na mfuko gani?
Mfuko unaofuata inabidi tuzungumzie mfuko kwa ajili ya watoto. Tumetoka kuzungumzia mifuko ya watu wazima, sasa itabidi tuwaguse na watoto.
Watoto eh? Watoto.
Ndio.
Au sivyo?
Ndio. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imefikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.